Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Hayawi hayawi hivi sasa yamekuwa lile jambo letu kubwa maalum na murwa kabisa ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu, hatimaye limetekelezeka. Bila shaka una hamu na hamasa hasa ya kufahamu jambo lenyewe ni lipi. Basi mimi mtangazaji wako Mambwana Jumbe na kusihi ungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki kufahamu jambo lenyewe nililokuandalia siku hii ya leo. Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, na mimi ni mtangazaji wako Mambwana Jumbe ninakualika katika kipindi hiki. Hapo mwanzo nilikwambia kwamba lile jambo letu limekamilika na hapo lipo bila shaka utayari tayari kujua ni jambo gani. Kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kipo jijini Arusha katika chuo cha uhasibu jijini hapa, ambapo tunaangazia hafla ya ufungaji ya mafunzo ya wahudumu wa mabasi ya masafa marefu na mijini ambayo imefanyika hapa jijini Arusha katika chuo hiki cha IAA, ambapo mafunzo haya mtazamaji yaliandaliwa kwa ushirikiano kati ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani pamoja na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Akifunga mafunzo hayo kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella, Bwana Hadney Chikukuro yeye alikuwa na haya kusema.
Ni dhahiri kuwa kuwepo kwa mafunzo haya ni matokeo ya juhudi za serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia waliowezesha kuwepo kwa mradi huu wa EASTRIP uliofadhiliwa na Benki ya Dunia ambao ni mkopo wa serikali. Pia napenda kuupongeza uongozi wa chuo, wanataaluma na wafanyakazi wote. Nina hakika kwamba kila mmoja atatekeleza jukumu lake na kufanya kazi iliyotarajiwa pamoja na maarifa mengine ambayo mmeyapata hapa. Natumaini kwamba kwa sasa baada ya mafunzo haya malalamiko ya wateja wenu yatapungua. Tumepewa mifano hapa, mifano hai, na ndicho kinachotokea. Kwa hiyo nyinyi kwa vile mmepata fursa hii, mmepata mafunzo haya, basi nendeni mkawe sehemu ya mabadiliko. Na ni muhimu sana kuzingatia haya yote mliojifunza kwa siku 5 mlizokaa hapa. Nendeni mkayazingatie, na kama mmeandika mahali basi mwende mkayapitie pitie, mkajikumbushe.
Bwana Hadney Chikukuro aliwasihi wahudumu hawa 67 kuwa mabalozi wazuri kwa kuwaelezea ama kuwaelekeza wenzao ambao hawakupata fursa kuhudhuria mafunzo haya.
Hivyo nawaomba washiriki wa mafunzo haya kuwa wabunifu na kusoma kwa bidii kama nilivyosema, na mafunzo haya mliyoyapata yakawaongezee tu tija katika vituo vyenu vya kazi. Ni rai yangu kwenu kujituma katika kazi ambazo mnazifanya na kwenda kuwa wabunifu zaidi. Kwa hiyo inahitajika sana kuwa na mabadiliko, kuwa na ustaarabu wa hali ya juu kwenye mabasi haya, kwa sababu tunapakia watu wa aina mbalimbali, watu wa rika tofauti tofauti, watu wenye mahitaji tofauti tofauti. Wapo watu wazima mle, wapo viongozi wanapanda, wapo wengine wagonjwa, wengine wanakwenda kwenye misiba. Kwa hiyo kunakuwa na watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunahitaji kuwahudumia kwa ustaarabu na kwa heshima ya hali ya juu. Sasa nyinyi mkifanya hivyo mtakuwa mmetusaidia sana nchi yetu kuonekana kwamba ina ustaarabu. Lakini limezungumzwa swala la usalama hapa. Usalama wa abiria, usalama wa vyombo vyenyewe mnavyovitumia, lakini pia usalama wa nyinyi wenyewe binafsi. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kubwa ni kuhakikisha kwamba nyinyi mlipopata mafunzo basi mkawe chachu kwa wenzenu, mkawe washauri kwa Wahudumu wenzenu, lakini washauri kwa madereva wanaoendesha vyombo hivi.
CPA Habibu Juma Suluo ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ambaye alishiriki kikamilifu katika ufungaji wa mafunzo haya. Na hapa CPA Suluo anaelezea kwamba utoaji mafunzo haya yamefanyika kwa mujibu wa sheria ya LATRA sura ya 413.
Sisi hili jambo liko kwenye sheria. Sheria ya LATRA inataka sisi tuthibitishe madereva na kusajili wahudumu. Katika hicho kifungu cha kuwathibitisha madereva tunatakiwa tuwasajili na wahudumu. Wahudumu hawa ndio wale makondakta, lakini tuna eneo lingine, kuna wale ambao wanaitwa mawakala. Hao eneo hilo bado hatujafikia na tumeshaongea na NIT tulitizame. Mawakala wako kwenye vituo, wao ndio wanatoa tiketi, alafu abiria wanasafiri, labda pia mizigo, lakini wao wasafiri, kuna ile basi. Lakini kuna wale wengine ambao kwenye mabasi ya shule. Hii kozi haihusiani na mabasi ya shule. Mabasi ya shule tunaandaa utaratibu wao na tutafanya. Kozi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ya wiki 2 kama alivyosema mkuu wa chuo. Lakini wiki 2 ni masaa 60. Kama chuo kinaweza kufanya mafunzo haya katika masaa 60 kwa kuwaweka wanafunzi wakapata muda wa kupumzika na kozi ikaendelea, inaweza ikafanyika katika muda mfupi, hata wiki moja. Hatuna tatizo, mradi yale masaa yakamiliki na ule muhtasari wetu uende kama tulivyotaka, ili ile elimu ipatikane. Kwa hiyo leo hawa watakaopewa vyeti, baada ya hatua hii chuo kitatuletea sisi kuwasajili, tutawapatia kadi maalum ambayo itakuwa ni vitambulisho wanavivaa pamoja na ile ya kuvaa shingoni kamba. Kwa hiyo wanakuwa wanajulikana kabisa hawa wamethibitishwa. Wanapokuwa kwenye gari watakuwa na zile nani, tutaziwekea kabisa alama ni za LATRA na vitambulisho vyao watakuwa wamevaa kwenye mabasi. Kwa hiyo kwa kweli tunachotaka ni kubadili hii sekta. Huyu mhudumu anaweza akafanya watu wakapenda sana usafiri wa basi fulani au wa kampuni fulani kwa sababu ya hawa wahudumu, namna wanavyohudumia, namna wanavyoongea na wateja, namna wanavyowapokea pale na kutunza mizigo yao na wanavyofika, kwa sababu hata unapopokea ule mzigo ukautupia, hujaweka tagi ile kuonyesha kwamba huu mzigo ni wa nani, tayari mtu anaona hawa hawajali mzigo wangu, customer care haipo. Kwa hiyo tukasema eneo hili kwa sababu liko kisheria na halikuwa na utaratibu, tushirikiane na wenzetu. Kwa hiyo tulitangaza hii, tukawashirikisha vyuo vyote. Walioweza kuitikia kwa haraka ni Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Dar es Salaam.
Vile vile CPA Suluo alitumia fursa hiyo kuwapongeza wahitimu wao 67 ambao ni wahudumu wa mabasi haya masafa marefu na mijini hapa jijini Arusha kwa kuweza kufanikiwa kuhitimu mafunzo hayo, lakini vile vile akawasihi wahudumu hawa 67 kuweza kwenda kubadilisha utendaji kazi wao na kujitofautisha wao na wale wengine ambao hawajapata mafunzo hayo.
Kwa hiyo ninawapongeza sana nyinyi ambao leo ni bachi ya kwanza, na nimekuja mwenyewe. Nilikuwa najua nilipokuwa nimefika jana, nikasema nije mwenyewe. Makule na Onesta tumekaa sana ofisini kwangu Dodoma pale tukizungumza haya mambo. Ninataka hili jambo libadilike katika nchi yetu. Na kwa sababu ndo nimepewa dhamana hiyo na Mheshimiwa Rais, nimsaidie katika eneo hili. Haiwezekani nisitekeleze sheria ambayo nimepewa. Acha mengine ya kujiongeza. Hii nimepewa kwenye sheria. Kanuni nishapewa. Kwa nini sasa tusifanye? Na nyinyi niwapongeze sana. Nyinyi ndo waajiri wangu, hongera sana. Nyinyi ndo mtanifanya mimi nionekane nafanya kazi hii. Lakini kwa vipi mkaonyeshe tofauti na wale ambao hawajapata mafunzo haya? Na naomba uongozi wa chuo tutafute namna ya kuwafuatilia hawa wanafunzi wetu. Na sisi baada ya kuwapa hizi namba za utambulisho, kadi zao na vitambulisho vile ambavyo watakuwa wanavaa, tutakuwa pia tunawafuatilia. Naamini katika zile kanuni mmeonyeshwa na nyinyi mna sehemu ya kuhakikisha tiketi mtandao mnatoa, mnaingiza taarifa sahihi. Ikitokea ajali, tuwe tunajua huyu abiria kweli ni Juma Abdalla, ni Ana Joseph, na kweli taarifa zake ni sahihi, ili aweze kufidiwa ikitokea mapungufu, ajali au dharura yoyote. Ni muhimu sana. Adhabu sasa itakuja kwako kwa sababu ushajua. Kwa hiyo tusiongeze gharama, japo adhabu sio kubwa, lakini nyinyi msisababishe matatizo kwenye usafiri. Tunakuombeni sana, tunakupongezeni sana.
Mtazamaji, Dr. Zainabu Mshana ni kaimu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji yani NIT, ambapo hapa anaishukuru LATRA kwa kuiwezesha na kufanikisha hafla hii nzima ya utoaji wa mafunzo haya kwa wahudumu 67 hapa jijini Arusha.
Sasa kwa kupitia muunganiko huu wa LATRA sasa chuo kimepata ithibati ya kuendesha mafunzo ya hudumu wa mabasi ya masafa marefu na mijini kutoka LATRA kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma kwa abiria kwa minajili ya kuaminiwa na wateja na kuendeleza ufanisi katika huduma ya usafiri na usafirishaji. Lengo hili linachochea kuwa na wahudumu wa mabasi waliosajiliwa na mamlaka hii ambayo tunaiongelea ni LATRA. Hivyo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kimetengeneza programu hii ya mafunzo ya muda mfupi ili kujibu hitaji la mafunzo rasmi kwa wahudumu wa mabasi hayo ya endayo masafa marefu na ya kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi hii ya muda mfupi imewajengea washiriki uwezo na umahiri katika kuzitambua sheria za LATRA ambazo unazisimamia pamoja na kanuni zake, utoaji wa huduma bora kwa mteja ambazo zimeainishwa kwenye ile curriculum, lakini pia mbinu za utoaji wa huduma ya kwanza, usalama wa abiria na mali zao, utunzaji wa mizigo na utambuzi wa bidhaa hatarishi kwa kuzingatia kanuni za usafirishaji, lakini pia namna bora ya kushughulikia malalamiko ya mteja, usafi na utunzaji wa mazingira, mahusiano na mawasiliano, nidhamu na unadhifu wa kutoa huduma, pamoja na maarifa ya utoaji na umuhimu wa tiketi mtandao.
Mtazamaji, Johansen Kahatano ni mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara kutoka LATRA ambaye naye pia alishiriki kikamilifu katika hafla hii ya ufungaji wa mafunzo haya kwa wahudumu 67 hapa jijini Arusha. Bwana Kahatano ametumia fursa hiyo kuwakumbusha wahudumu hawa 67 swala zima la usalama, usalama hususan usalama wao binafsi, usalama wa chombo husika pamoja na usalama wa abiria kwa jumla. Vile vile Bwana Kahatano alitumia fursa hii adhimu kabisa kuwakumbusha ama kuwasihi wahudumu hawa kuweza kujiongeza kielimu ili kuweza kutanua wigo wa utendaji kazi wao ndani ya sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini.
Mimi na neno moja tu la kuzungumza kwenye hili ambayo ijia kuyazungumza ni swala la usalama. Tumeweza kwamba nyinyi ni maafisa usalama, lakini nataka niongee usalama wenu wenyewe inapokuwa kwenye mabasi. Hivi karibuni tumeshuhudia matukio ya ajali ambayo yamesababisha vifo vya wahudumu, na tumechunguza, tumeona kwamba wahudumu wengi hawakai kwenye viti wanaposafiri. Sasa nyie tushapatia mafunzo kuhusu usalama wa abiria, lakini pia zingatieni usalama wenu. Kwenye safari kuna viti maalum kwa ajili ya wahudumu. Kaa kwenye kiti chako, funga mkanda. Tungependa nyie wote ambao tumewafundisha mko hapa na hata ambao hawajafundishwa, usalama wao ulindwe. Na mtu wa kwanza kulinda usalama ni wewe mwenyewe. Umefundishwa haki zako hapa. Kama ni tajiri anakuambia usikae kwenye kiti, dai haki yako. Na zaidi ushapata mlezi hapa ni LATRA, tupo. Ukiona unazongwa zongwa, toa taarifa kwa mamlaka. Kwa mimi nasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, nimesimama kwenye gari. Sio haki. Kwa hiyo niombe sana kwenye hilo. Na mwisho, mjiendeleze kwenye taaluma hii. Hii sio mwisho. Jiendelezeni. Na mafunzo ya wakala, unaweza ukatransform kutoka kwenye hudumu ukawa wakala na maisha yakaendelea. Kwa hiyo huu ni mwanzo, umeingia kwenye hizo huduma na fursa ni pana zaidi. Ingieni mkiwa na mawazo ya kujiendeleza.
Mtazamaji, Bi Fatma Ali ni mmoja wa wahitimu katika mafunzo haya hapa jijini Arusha, ambapo akizungumza kwa niaba ya wahitimu wenzake 67 ameainisha baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo katika utendaji kazi wao wa kila siku.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa mafunzo ya utoaji wa huduma bora ya mabasi ya masafa marefu na mijini kibiashara, ambapo kati yao wanawake ni 62, wanaume ni 5 wa kanda ya kaskazini. Kundi hili limefanikiwa kupata elimu bora ya vitendo kuhusu uhudumu bora wa abiria. Ndugu mgeni rasmi, tulioko mbele yako tumefundwa kwa ujuzi wa kutosha katika nyanja mbalimbali zikiwemo sheria, kanuni na taratibu za LATRA, uhudumu bora kwa usalama wa abiria na mali, namna ya kukabiliana na malalamiko ya wateja, huduma ya kwanza kwa mteja, utunzaji wa mizigo pamoja na kutambua bidhaa hatarishi, tiketi mtandao, mwitikio wa dharura, mawasiliano na mahusiano, unadhifu wa mtoa huduma pamoja na utunzaji wa mazingira. Ndugu mgeni rasmi, ziko changamoto nyingi katika kazi yetu pindi tuwapo katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwanza, bima. Kwa muda mrefu sisi wahudumu wa mabasi ya masafa marefu na mijini tumekuwa tukifanya kazi bila kuwa na bima. Pili, ajira. Tunaomba tusaidiwe kuweza kupata mikataba bora yenye maslahi kwa kuwa wahudumu wana mchango mkubwa katika uwezeshaji kwenye biashara ya usafirishaji. Chama cha wahudumu. Tunaomba kuanzishwa kwa chama kitakachotusaidia tuweze kutambulika kisheria kama ilivyo vyama vingine.
Mtazamaji, changamoto hizi ambazo zimeibuliwa na wahudumu hawa mabasi ya masafa marefu hapa jijini Arusha zilimuinua CPA Habibu Suluo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, kutoka kwenye kiti chake, na hapa anatoa maelekezo yafuatayo.
Kuna maeneo wameyataja, ila moja lile la chama chenu ni kitu kikubwa sana, muhimu sana. Mimi naomba tuanze na kuwa na magrupu. Hii batch 1 ya NIT, kila batch tuipe namba. Hii ni batch 1 ya NIT. Halafu tuwe na group la WhatsApp, tuwaweke pamoja na afisa wetu huyu awepo pamoja na bosi wake ambaye ni watu wa masuala ya habari. Tuwe tunawasiliana na nyinyi, mwe sasa na kwanza ule umoja wenu ule wa kawaida, kabla hatujaenda kwenye utaratibu wa kurasimisha umoja. Tuwe sasa tutakuja kuwa na kundi kubwa, lakini tuanze kwanza kubadilishana zile taarifa, changamoto mnazokutana nazo kwenye kazi, una jambo unauliza, unakuwa na mtu wa LATRA kwenye hilo kundi letu. Kuna masuala ya NHIF amezungumzia. Sasa hivi sheria imesharekebishwa nchini, bunge lililopita lile, kwamba sasa hivi NHIF zile bima afya itakuja kuwa ni kwa kila mtu, lakini wakati wa kuanza ni jambo ambalo tunaweza tukaliangalia. Ila sasa kuna kitu mnatakiwa mjue, nyinyi tukishakupeni ile kadi, nyinyi mmeshakuwa rasmi. Kwanza mtakuwa expensive. Tulivyoanza kuwathibitisha madereva, na tulianza na wale wa special hire, yale magari yameandikwa special hire yanasafiri wakati ule ndio alikuwa anasafiri usiku. Ukishamthibitisha yule mtu mwingine akinunua gari yake special hire hawezi kuendesha bila kumpata yule mtu. Na tumeshawaambia wamiliki, itafika mahali hatutatoa leseni ya basi kusafiri bila kuwa na mhudumu ambaye sisi tumemsajili. Hii maana yake ajira. Na sisi tunashiriki kwenye vikao na Wizara ya Kazi kwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Masuala haya tutayachukua katika ajenda zetu, namna ya kurasimisha pia hizi ajira za wahudumu kwenye mabasi iwe rasmi. Hii ni ajira kama wahudumu wengine, na kwa kweli kwa nchi yetu ni kada ambayo pia tunasema ilichelewa. Sisi upande wa wahudumu huu tutajitahidi kwa uwezo wetu wote. Lingine ambalo unaweza kuongeza mkurugenzi?
Labda kwenye hii swala la ajira, lengo hasa la kuwasajili ni kutaka mtambue rasmi kwa maana ya kuajiriwa. Na sasa hivi tunaandaa MOU kati ya LATRA, NSSF na idara ya kazi. Walengwa ni nyie, na mfumo wetu tumeandaa kiasi kwamba kama Christina si Zawadi utatuambia mimi niko kwenye kampuni fulani, tunajua mwajiri wako ni Epination, sijui Tirisho na kadhalika. Kwa hiyo kama kuna changamoto ya kimkataba, ni rahisi mtu wa idara ya kazi kuja kwetu akachukua taarifa zako, alafu akaenda kwa mwajiri wako, huyu Christina na mkataba ana mkataba. Hilo moja. Kwa hiyo swala la ajira liko limefanya kazi kiasi hicho. NSSF amesema mkurugenzi mkuu, lakini pia nao tushaka nao awali NSSF.
Kwamba mnapokuja kwa makundi angalau wawe na zile viwango vidogo vya kuingia kwenye hizo kwenye bima ya afya. Ilikuwa ni kwa madereva pamoja na wahudumu. Ni bahati mbaya nyie mmechelewa kuanza, ndio bachi ya kwanza hii. Lakini tunaamini pamoja na mipango mingi kuwa nayo ya kisheria, kama utakuwa na ugumu unapokuwa kwenye makundi, urahisi unakuwa ni mkubwa wa kuweza kuhudumiwa na hizi taasisi za serikali. Kwa hiyo mamlaka yeye sasa hivi ndio mlezi wenu kwenye ile eneo hili. Lolote lile kuna changamoto, njoo kwa mamlaka, itakuongoza ufanye nini ili haki zako ziweze kupatikana, zilindwe. Nimekuwa jambo moja hapa na mkufunzi kuhusu zile kadi ambazo tunakupatia. Ile kadi sio ya kudumu, kwa maana kwamba ukifanya makosa makubwa kwenye huduma zako, mkurugenzi mkuu ana nguvu ya kunyang'anya ile kadi, kuifuta. Kwa ndio maana kumeweka masharti ya huduma hizi kwa upande wenu. Ni vyema mkajikumbusha kila siku ili msije mkayavunja ikapelekea kunyang'anywa zile kadi, alafu kama mtu wa kawaida tu ambaye huwezi kuajirika na kadhalika.
Mtazamaji, bila shaka hapo ulipo wajiuliza, hawa wahudumu wa mabasi marefu hapa jijini Arusha wamejifunza kitu gani? Huyu hapa Bwana Joseph Michael akielezea.
Kwanza, katika zana ya huduma bora kwa mteja, wahudumu wamefundishwa kwanza kuanzia mavazi yao na jinsi ambavyo wanapaswa kuonekana. Lakini cha pili, wamefundishwa kuhusu mawasiliano, namna ya kuwasiliana na wateja wa aina zote, wale wateja ambao wanasema watata na wateja ambao sio watata. Lakini zaidi sana wamefundishwa jinsi ya kuwasiliana na wateja ambao wanapata matatizo wakiwa ndani ya basi. Mtu anaweza akaugua, lakini wameelekezwa namna ya kutoa huduma ya kwanza. Lakini zaidi sana wamefundishwa kuhusu sheria, taratibu na kanuni za LATRA ambazo zinawataka, mfano swala la tiketi mtandao. Wamefundishwa namna bora ya kuandika taarifa zote za abiria zinazotakiwa kwenye tiketi, muda ambao anatakiwa kufika abiria, muda wa kuondoka na kiti ambacho anatakiwa kukaa abiria lazima zionekane, na mahali ambapo anateremkia abiria. Lakini naamini kwamba kutokana na mafunzo haya walikwenda kufanya kwa vitendo. Tulifanya somo kwa vitendo ambayo ilikuwa ni sehemu ya mtihani wao, na wengi walionekana kufanya vizuri, na wameahidi kwa kweli mambo mengi walikuwa hawayajui, lakini kwa sasa wameahidi kwamba wanakwenda kuwa mabalozi na watakuwa tayari kuwafundisha na wahudumu wengine nchini. Kwa wananchi, tutegemee kwamba tutakuwa na usafiri salama wenye raha na tutafika sehemu tunazokwenda kwa wakati.
Wahudumu hawa 67 wana yapi ya kuzungumza baada ya kupata mafunzo haya adhimu kabisa kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, NIT pamoja na Jeshi la Polisi?
Kusema ukweli, kipindi cha nyuma kabla hatujasoma masomo haya tulikuwa kweli hatuko vizuri katika utendaji kazi wetu, lakini kutokana na kwamba kwa sasa tumepata mafunzo ambayo tumeyafanya kwa wiki nzima, tumejifunza vitu vingi. Kwa sasa tutaenda kubadilika. Tumejifunza kuhusu usafi, mazingira, jinsi ya kuhudumia abiria, first aid. Yaani tumejifunza mambo mengi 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 mengi, hata tukieleza kwa pamoja kwa kweli tutachukua muda mrefu, ila tumejifunza vitu vingi. Tuna imani kwamba yani kwa sasa tukitoka hapa tukirudi tena huko kazini tutaenda kufanya vizuri na yani tutaenda kufanya vizuri sana na tunaweza kufanya mabadiliko mengi na huduma itakuwa ni huduma nzuri kwa kipindi kinachofuata. Asanteni. Pia tunapenda kuwashukuru walimu, viongozi walioshiriki katika kipindi chote hiki cha masomo hizi siku tano. Hizi siku tano kweli tumezitendea haki. Asanteni sana, tunashukuru.
Umetuletea mafunzo mazuri na tumejifunza vitu vizuri ambavyo vitakwenda kubadilisha tasnia yetu ya usafirishaji. Tumefundishwa kuitikia mwitiko wa dharura, tumefundishwa huduma bora, tumefundishwa pia kuwajali wateja wetu ambao ni abiria, tumefundishwa pia kutumia lugha nzuri ambazo zinaeleweka kwa watu wote, kuacha zile lugha zetu za sisi wahudumu kama wahudumu au na watu wengine wanaohusika kwenye usafirishaji tofauti na abiria. Naweza kusema kwamba kwenye uhusiano na mawasiliano kati ya mhudumu na abiria Kunajenga kwanza safari iwe ni nzuri, safari iwe ina ladha, pamoja na safari iwe ya amani wakati wote, kwa sababu endapo mteja wangu au abiria atapata changamoto yoyote, atakuwa na ujasiri moja kwa moja kuwasiliana na mimi, na ndipo nitakapojua wapi pa kumsaidia.
Kwanza kabisa, mafunzo haya yatanisaidia kutoa huduma kwa ubora na usahihi bila upendeleo, kwa kujali na kuzingatia misingi yote ya kutoa huduma. Pili, nitatoa huduma nikiwa najiamini kwa sababu najua natoa huduma iliyo sahihi kwa kuzingatia sheria zote za utoaji huduma. Tatu, nitakuwa na furaha nikiwa nafanya kazi ambayo nakuwa naielewa kwa kupata mafunzo, na kingine kuwajali wateja wangu pindi ninapokuwa nao kutoka mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari.
Mimi ni miongoni mwa wahitimu wa mafunzo haya ya huduma bora kwa wahudumu wa mabasi yaendayo masafa marefu na mjini. Mafunzo haya nimenufaika nayo kwa namna mbalimbali. Kwanza yamenifanya nimejitambua mimi ni nani. Tulikuwa tunafanya kazi kwa mazoea, lakini sasa hivi tunafanya kazi professional. Mimi ni mhudumu professional. Kwa hiyo najua kwa sababu nimeshathaminika na nimeshakuwa professional, hata jamii au wale watu ambao ninawahudumia mimi watanithamini kutokana na kitu ambacho nimekipata siku ya leo. Vile vile tumejifunza mambo mengi. Cha muhimu kabisa kwangu, swala zima la mapato ya nchi yetu. Tumepata kuona kwamba wasafiri mbalimbali wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakiwa hawana tiketi mtandao. Na unajua kabisa mtu ukikosa tiketi mtandao unakuwa haujachangia pato la taifa. Lakini kutokana na mafunzo haya mimi binafsi nitaenda kuwa balozi na nitaenda kusimamia kuhakikisha kwamba wale ninaowahudumia mwanzo mpaka mwisho wa safari wanaenda kumiliki tiketi mtandao kwa ajili ya kuchangia pato la taifa yetu. Vile vile tumeenda kujifunza swala zima la mazingira. Tumepata kuona kwamba hali ya nchi yetu, hali ya hewa imepata kubadilika, tabia ya nchi kutokana na uchafuzi wa mazingira. Na tumegundua kwamba sehemu za maporini kuna kutwa na uchafu mwingi wakati hakuna makazi ya watu ambao wanaishi eneo lile. Hii inatokana na sisi ambao tunasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kuweka takataka zile maeneo ambayo sio rasmi. Hivyo basi mimi nitakuwa balozi na nitahakikisha nasimamia utunzaji wa takataka, kwamba takataka zikae sehemu stahiki ili kuyaacha mazingira ya ndani ya basi ninalohudumia pamoja na mazingira ya kila eneo ninalopita yakiwa safi na salama.
Mtazamaji, utoaji wa mafunzo hayo kwa wahudumu wa mabasi ya masafa marefu hapa nchini inaakisi jitihada za dhati kabisa za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa nia yake ya dhati kabisa anatamani kuona sekta ya usafiri ardhini hapa nchini ikiboreshwa na ifikie mahala ambapo kusiwe na utofauti kati ya sekta ya usafiri ardhini pamoja na ule usafiri wa anga hapa nchini. Mtazamaji, nikukumbushe kipindi cha wiki hii kilikuwa kinaangazia hafla ya ufungaji wa mafunzo kwa wahudumu 67 wa mabasi ya masafa marefu na mijini iliyofanyika hapa jijini Arusha, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella, ambaye aliwakilishwa kikamilifu na Bwana Hadney Chikukuro. Hakika wakati ni ukuta na kushindana nao utaumia. Hadi kufikia hapo, kipindi hiki cha usafiriNa Maendeleo hakina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe, ni kusihi tu uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti yetu inapatikana kwa anwani ya www.latra.go.tz. Hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema usiokuwa na bughudha.